Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi maarufu kama Mahakama ya Ufisadi imewahukumu kifungo cha miaka 3 jela washtakiwa wawili na mmoja kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 2 jela katika kesi ya utorosha makontena 229 yaliyokuwa katika bandari kavu ya Azam bila kulipiwa ushuru na hivyo kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 12.5. Washtakiwa hao waliohukumiwa ni Raymond Adolf aliyekuwa meneja wa operations za usalama na ulinzi Azam ICD, Halid Yusuf Hassan na Benson Vitalis Marembo. Sambamba na adhabu hiyo ya kifungo, mahakama hiyo imewaamuru wote kwa pamoja kuilipa mamlaka ya mapato TRA fidia ya shilingi bilioni 6.35 ikiwa ni nusu ya hasara walioisababishia kwa kutorosha makontena hayo. Adhabu hiyo imetolewa Machi 27 mwaka 2019 na Jaji Winifrida Korosso aliyesikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2017 ambayo ndiyo iliweka rekodi ya kuwa kesi ya kwanza kufunguliwa mahakamani hapo kwa ajili ya hatua ya usikilizwaji kamili wa ushahidi.